Katika mazingira ambayo tunaishi katika mazingira ambayo watu wengi ndio wana mapungufu, watu wengi ndio wana kasoro. Hata wale ambao wanaonekana wanajitahidi katika dini, bado ukiangalia kuna mapungufu na kasoro pande wao vile vile. Sasa katika mazingira kama haya, usiwe ni mwepesi katika kuwa mbali na watu na kuwahama. Endelea kutoa nasaha na kukumbusha. Endelea kutafuta njia mbalimbali za kuwaingia hawa watu ambao unaona kuna mapungufu kwao. Huenda kuna siku moja wataelewa na wakanufaika na yale ambayo unawaambia katika mambo ya kheri. Kubwa zaidi kwako wewe ambaye unaonekana una afadhali katika dini, unajitahidi katika dini, ni kujipamba na tabia nzuri. Kujipamba na tabia nzuri, uaminifu, ukweli, adabu, heshima. Tabia nzuri ina athari kubwa sana katika kuathiri watu na katika kuathiri jamii. Muda mwingine utakuta jamii inakukusudia wakati wa matatizo. Utakuta mtu ana shida anasema ngoja nimuone fulani anisaidie. Utakuta wanakudhania kwamba kwa sababu ni mtu wa ibada, ni mtu wa dini, utawahurumia, kwa anakukusudia wewe. Tumia hiyo njia ya kuwasaidia, huenda ikawa ni sababu ya kufungua nyoyo zao na wakanufaika na da'wa yako na ukumbusho wako biidhnillahi ta'ala, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala sio akasema kwamba mimi simsaidii huyu kwa sababu yuko hivi, wakati hiki ambacho namsaidia sio kitu cha haram. Mfano ana mgonjwa anataka kumpeleka hospitali mathalan, au anahitajia chakula, au ana shida, msaidie. Hiyo inakuwa ni njia ya kufungua moyo wake. Na hivyo ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa karibu na watu, karibu na jamii, anaisaidia mpaka zinafunguka nyoyo zao na zinakubali ile da'wa na yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.